Karibu mtazamaji na msikilizaji wa Ruyagila TV katika makala ya afya na usafi wa mazingira katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma. Mimi ni Hagai Ruyagila, nikusihi uungane nami mwanzo mpaka tamati ya makala hii. Afya ni mtaji, ndivyo Waswahili wasemavyo. Hili linaashiria kwamba jukumu la kuimarisha usafi wa mazingira kwa ajili ya usalama wa afya zetu ni la mimi, wewe na yule. Ikiwa wahenga wanasema uongozi ni mfano, basi usemi huu unathibitishwa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma, Mwalimu Vumilia Simbeye, ambaye kwa jitihada zake za kutambua umuhimu wa usafi na utunzaji wa mazingira amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa kwa ajili ya kubadili muonekano kuwa wa kuvutia kwa wakazi na wageni wa mji wa Kasulu katika suala zima la usafi.
Kimsingi leo nadhani kila mmoja ameona jinsi wananchi ambavyo wameweza kujitokeza kwa wingi, lakini pia na watumishi mbalimbali wameweza kujitokeza. Hii inaonyesha ni kwa namna gani kila mmoja anaguswa na swala zima la usafi wa mazingira, na hii ndio ilikuwa lengo letu kubwa la sisi kuzindua kampeni hii maalum kwa ajili ya swala zima la usafi. Lakini kama ambavyo mnaona, hawa ni baadhi tu ya wananchi, baadhi tu ya watumishi ambao wamejitokeza kwa siku ya leo, na kwa sababu bado ni asubuhi, tunaamini bado kuna watu wanaendelea kuja wengi kwa kutosha kwa ajili ya kukamilisha swala hili la usafi. Lakini si eneo hili tu tunalofanya usafi. Yaani programu ambayo tumeamua kuianzisha ni kwamba tutakuwa tunachagua eneo maalum kwa ajili ya kulifanyia usafi, lakini katika kata zote 15 na mitaa yote 108 usafi unakuwa unafanyika. Kwa hiyo tunafanya usafi hapa katika eneo hili la soko la Mnadani, lakini bado katika kata 15 watendaji wa kata wako huko na watendaji wa mitaa wako huko pia wanafanya zoezi hili hili. Kwa hiyo tunaamini kwamba kadri tunavyozidi kwenda mbele, na kwa sababu mwitikio wa wananchi ni pia unaendelea kuwa ni mkubwa, bila shaka halmashauri ya mji Kasulu tunakwenda kuwa kinara kwenye swala zima la usafi na usafi wa mazingira unaendelea kuimarika Kasulu kwa sababu ya jitihada ya hawa vijana ambao wamejitoa kwa moyo wao na kuamua kutumia fursa ambayo Mheshimiwa Rais kila siku amekuwa akisisitiza kwamba vijana, wanawake na wenye ulemavu wana mikopo yao maalum ambayo wanatakiwa waitumie katika kuinua vipato vyao. Kwa hiyo pia tunaendelea kuwainua vijana, wanawake na wenye ulemavu katika kupitia fursa ambazo Mheshimiwa Rais ametoa. Kwa hiyo hivi vinaweza vikapenya hata kwenye vichochoro na wakafanikiwa kuzoa zile taka, mambo mengine yakawa vizuri. Kwa hiyo kwa kipindi kile wakati tunatumia gari ni kwamba maeneo ya katikati ya mji ndiyo pekee yalikuwa na hali ya usafi. Lakini ukienda pembezoni kidogo ya mji unakuta mazingira ni machafu. Kwa sasa hii imerahisisha, manake hawa wanapita mijini hapa, wanapita mjini, lakini pia wanaweza wakapita mpaka vichochoroni na usafi sasa unaimarika kila kona ya mji wa Kasulu.
Idara ya Afya na Usafi wa Mazingira halmashauri ya mji wa Kasulu inasisitiza kuwa juhudi hizi za usafi wa mazingira zitabadili fikra na mitazamo ya wengi kuwa usafi si jukumu la wananchi pekee, lakini kujumuika pamoja na watumishi wa serikali ni jambo muhimu zaidi, kwa kuwa afya inamhitaji kila mmoja kwa ajili ya kuimarisha hali ya uchumi.
Sisi watu wa afya tunasema afya ni mtaji. Kwa hiyo tunapochafua mazingira ni rahisi sana kupata mlipuko wa magonjwa, na tukishapata mlipuko wa magonjwa tukaugua, hatuwezi kupata tena nguvu kazi ya kuweza kuzalisha kile ambacho tunakitegemea. Ehe, kwa hiyo naiasa tu jamii, natoa rai kwao kwamba inapotokea swala la matukio haya ya usafi, hasa Jumamosi ya mwisho wa mwezi, wajitokeze kwa wingi. Lakini sio hivyo tu, kila siku watambue kwamba kabla ya kufanya shughuli yoyote ana jukumu la kufanya usafi kwenye eneo lake.
Safari yangu ya kuona mji wa Kasulu unakuwa wa kuvutia imenipeleka mpaka kwa wahifadhi usafi mazingira ambao Wananiambia mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika halmashauri mbalimbali hapa nchini imebadilisha maisha yao. Vifaa vya kubeba taka ni mfano mzuri na maendeleo na mabadiliko chanya ya elimu kwa wanajamii kuanza kuheshimu na kuthamini afya zao.
Sisi hapo awali tulikuwa tunahudumu kwenye kata tano, lakini baada ya mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu kutufanikisha, watu kila siku wanaelimika, watu kila siku, yani kila tunavyokuja kila mwisho wa mwezi watu wanaelimika kila kukicha, wanakutambua nini maana ya usafi. Tukiachana na hii, pia tunahudumu kwenye kaya, yani majumbani. Kuanzia tumeanza mpaka sasa hivi tuna nyumba zaidi ya 600.
Hivi vifaa vimeturahisishia, maana mwanzoni tulikuwa tunatumia mikokoteni kwa ajili ya kuhifadhi uchafu, kuipeleka nani sehemu ya kuhifadhi uchafu. Tunafaidika na hivi kwa sababu ya kuturahisishia. Kwanza vinapita sehemu yoyote, tofauti na gari. Kuna sehemu ambapo kinapita gari halipiti. Kwa hiyo tunafurahi kwanza kwa kupata hivi vyombo. Alafu matengenezo yake sio mazito sana kama gari. Yaani matengenezo yake hivi vifaa ni nafuu.
Wananchi nao hawakuwa nyuma kuunga mkono juhudi hizi za viongozi na watumishi wa halmashauri ya mji wa Kasulu kuhakikisha usafi wa mazingira unaimarika zaidi katika maeneo yao, ingawa wana ujumbe wao muhimu kwa serikali.
Maeneo ya masokoni vitendea kazi vya usafi vinakuwa vinasumbua sana, sio vingi, havitoshi. Jamii iendelee kuwa inazingatia usafi, maana uchafu ukizidi tunaweza kuhatarisha hata afya zetu na maisha yetu yakawa hatarini sana kwa ajili ya usafi. Swala la kuhusu taka ninaloomba kwa serikali tu, hususa kama ili soko la mnadani, tunaomba serikali itukumbuke, gari hiyo inakuja kutoa uchafu kwa muda sahihi.
Leo kwa kweli binafsi nashukuru Mungu kwa sababu kwanza usafi ulikuwa umekithiri, hususani mazingira ya hapa, lakini kwa sababu mkurugenzi ameliona na viongozi wengine mbalimbali, kwa kweli kwa siku ya leo tumefurahi sana sana. Kwa hiyo sisi kama sisi wanajamii, zoezi hili liwe endelevu, iwe ni endelevu Jumamosi na Alhamisi, ndio tunajua kwamba ni siku ya usafi. Sio tunafanya usafi siku moja tu, hapana. Alhamisi na Jumamosi iwe ni siku ya usafi maalum, iwe ni siku maalum za kufanya usafi. Kwa zoezi hili mimi binafsi nimependezwa sana. Sasa hata mwingine akija anasema, ah, jamaa kweli kuna mandhari nzuri. Kwa hiyo lina mvuto fulani kwa jinsi fulani, hususani wageni wanaingia humu. Kwa wananchi ambao hawajafanya zoezi hili ambao hawajaliona, ningeomba wachukuliwe hatua za kisheria, wachukue sheria za kisheria, kwa sababu hili jambo sio la mtu mmoja wala wawili, ni jambo la watu wote pamoja, tuishi wote pamoja.
Kwa ujumla, shughuli hii imeonyesha kuwa ushirikiano kati ya viongozi na wananchi unaweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Hii iwe chachu kwa maeneo mengine nchini kuiga mfano huu mzuri wa uzalendo na uwajibikaji kwa mazingira yetu. Mazingira safi ni uhai, tuyalinde na tuyatunze. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako na mimi Hagai Ruyagila.